Asanteni sana wanahabari, asanteni sana wageni waalikwa wote. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa wanahabari nguli ambao wako na sisi hapa, lakini nitambue pia uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, Vice President Arafat Haji, lakini pia nitambue uwepo wa assistant coach wa Young Africans, Cedric Kaze ambaye yuko hapa kwa niaba ya technical bench ya Young Africans. Lakini pia it's our honor to have, to me I call the top coach in Africa, the most successful coach in Africa, our own brother Pitso Mosimane. Thank you very much for being here. Ndugu wanahabari, ni furaha kwetu wanayanga kuendeleza wiki ya mwananchi. Leo tuko katika siku ya Ijumaa tukielekea siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itakuwa kesho tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni tukio kubwa sana kwetu,
Wananchi wakusikie lakini watuishika.
ni siku kubwa sana kwetu kwa wanayanga, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Wote tunafahamu ukubwa wa tukio hili, lakini pia kupata bahati ya kuwa na kocha mwenye mafanikio kuliko makocha wote katika ukanda huu wa Afrika, kaka yetu Pitso Mosimane. Tumekuwa na mawasiliano na yeye kwa ajili ya kumwalika kwenye wiki ya mwananchi. And to be honest with you guys, it was very easy to get the hold of our top coach in Africa, Pitso Mosimane. He welcomed us with open hands and he was very ready and happy to be part of this wiki ya mwananchi. Thank you very much, coach. Na hii inaonyesha jinsi gani mpira unakuwa, lakini pia inaonyesha jinsi gani Coach Pitso yuko tayari kushirikiana na Waafrika wenzake katika kuendeleza michezo.
Asante sana.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari kuwa hapa leo. Tutakuwa tuna jambo dogo ambalo ni la kuelezea ujio wake Pitso katika club Young Africans, especially kwenye wiki ya mwananchi. Lakini pia tutakuwa na session ndogo na wachezaji ambao wana umri mdogo kwa ajili ya yeye pia kushiriki kwenye project zake ambazo anazifanya, especially kwenye maendeleo ya michezo kwa watoto wadogo ambayo yanaendelea nchini kwake South Africa. Ukubwa wa kipekee kabisa ameipa wiki ya mwananchi kuwa ni sehemu ya yeye kuja kuitazama Tanzania, lakini pia kuona vivutio vya Tanzania na kuona mpira wa Tanzania jinsi gani unakuwa kila siku. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefungua milango ya kuitangaza Tanzania nje ya mipaka yake kupitia Royal Tour. Nasi kama Young Africans tunaamini ujio wa Pitso ni sehemu ya kutangaza mpira wa Tanzania Afrika na duniani kwa ujumla. Tunaamini hii pia ni sehemu kubwa sana ya kutangaza nchi yetu kwenye sekta ya michezo, ambayo sekta hii kwangu mimi ni sekta inayokuwa kwa haraka sana na ni sekta ambayo itakwenda kuokoa vizazi vya watu ambao walikuwa hawana opportunities kwenye maeneo mengine na kupata ajira kama ilivyokuwa hivi sasa. Nichukue fursa hii kumkaribisha Coach Pitso aweze kuzungumza na wanahabari, na niwaambie tu atakuwa hapa na sisi siku ya leo kwa ukamilifu wake, lakini atakuwa nasi kesho katika mchezo katika siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambapo tutacheza na klabu ya Vipers kutoka Uganda, na siku ya Jumapili atapata nafasi ya kutembelea maeneo kadhaa ya klabu ya Young Africans, na mwisho wa yote tutamruhusu siku ya Jumatatu kurejea kwenye nchi yake South Africa. Coach, it's an honor for us to receive you here in the club, to receive you here in Tanzania. We are expecting that the whole world now is watching what is happening in Tanzania after you confirmed your presence in the week of Mwananchi. I am 100% sure that everyone in South Africa is following up what is happening in Tanzania. And for us, I mean, it shows that you are in a position of helping other Africans in the continent to develop their football, to develop their platforms in football, and also to open up a door of other people to be engaged in football in Africa especially. Let me take this opportunity to give you a platform to speak to the media and the whole of the country. There's a number of media guys here, including Azam, who are our main partner in the media. And very fortunate Azam is covering the rest of the country. And we will have a chance to speak to the rest of Tanzanian.
And some of the medias here, they're covering also part of the world, and they're also following up on the other social medias and other media platforms. Please welcome to Tanzania and welcome to Young Africans. Aje kaa hapa? Okay, please, coach, can I sit here?
Must sit here.
Yeah, will be better.
Okay. I'm very thankful for the invite from the president and the team Yanga to bring me over here to come experience Tanzania in a different way. But I must also thank the important dignitaries here, the VP, the media, you guys, the whole staff, and your guest, President from Uganda, our friends. Yeah, and everybody addressed and all the protocols respected. Yeah, it's an honor for me to be part of the Wiki ya Mwananchi. It's an honor, to be honest. It's a good opportunity because for the last 21 years, I've been heavily involved in football every day, every week. So now I found the month free, and how nice and honorable it is to be invited in Tanzania. Thank you, President. I've always been in Tanzania. I think it's the fourth time or third time I've been in Tanzania. But I've come here in different roles. Three times I came here for football, and all I've been doing is the airport, the hotel, this training pitch, and the stadium. So now I'm coming to see Tanzania different. Of course, I've been in Tanzania. I was here last year with my family, but we were in Zanzibar. And then I had to bring them over. I was telling the president I had to bring them over to the mainland so that they must experience Tanzania in a different way. Because when you're in Zanzibar, we're having fun a lot. It's all about the beach and the ocean. But when you come to the mainland, you learn about the culture, the history of Tanzania. And I brought my family here. And we even went to the museum. We were sharing the message with the president so that you come here and you know where we are, because I'm from South Africa and Tanzania has been big brothers to us. Politically that most of the South African politicians who really gave us an opportunity to have a free South Africa were based here. And when I get this invite to be here, it's not all about football. It's about also respecting the land that has given us an opportunity in South Africa to have the freedom that we have. And Tanzania played a very big role. So it's not all about football, life first and then the football after. So I want to thank everybody here for being around and coming to listen to us. Well, for me, the most important thing is the week of Mwananchi, to experience it differently, to share the space with the younger in a different way where we touch important things. I've been briefed about the things that we're going to do today, and I think first of all is you guys here, and then I see the little boys kicking the ball around. So there's a lot of social responsibility that Yanga is doing. It's not all about football, it's about showing that they care. I'm happy to be part of that program, not only the program of going to the match. You want a different one?
In front, yeah. No, you can use the two of them. This is for the TV.
Two of them. Okay, good. Yeah, and of course, the main thing, the game, eh? I think we all want to see what happens, but I've just congratulated the coach here, assistant coach, for unbelievable season that they had.
They won the treble. If I'm not mistaken, I hope.